Ndugu zangu, haijalishi tuko wangapi, lakini sauti zitakazokwenda kutoka hapa na maombi yatakayotoka hapa yatakwenda kufanya mambo makubwa sana katika ulimwengu wa roho. Niombe kila mmoja ajihudhurishe vyema ili tuweze kumsogelea Mwenyezi Mungu, tupeleke wilaya yetu mikononi mwa Mungu, mkoa wetu mikononi mwa Mungu, na hatimaye taifa letu la Tanzania mikononi mwa Mungu. Na ninaamini Mwenyezi Mungu atakwenda kusikia. Na ndio maana nilipoanza nimeanza na wimbo mahali ni pazuri ndugu wanapokaa, kwa sababu sisi Watanzania wote ni wamoja. Wote ni wamoja. Na sisi hatuulizani dini, hatuulizani makabila, hatuulizani itikadi, hatuulizani imani. Tukikutana sisi tunakutana kama Watanzania. Na hii ni tunu ambayo Mheshimiwa Baba wa Taifa alituachia. Na tuna kila sababu ya kuilinda na kuipigania kwa gharama yoyote. Na kwa wingi huu na mwitikio huu, viongozi wangu wa dini, mimi niwaombe, huu uwe ni mwanzo wa kuombea wilaya yetu, mkoa wetu, lakini na nchi yetu. Mimi kwa kipindi nitakachokuwepo hapa nitahakikisha ninawaomba mara kwa mara tuweze kukutana na kuendelea kufanya maombi haya. Huu usiwe ni mwanzo tu, yani tukaishia hapa. Hatuna nguvu nyingine tunaweza kuitegemea zaidi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nitaomba hata baada ya hapa tuendelee kuwa na utaratibu wa kufanya maombi. Kamati niwashukuru sana. Ni muda mfupi sana tumeitana, lakini mmeweza kulifanya hili. Mimi ninasema katika ulimwengu wa roho hili ni jambo kubwa sana. Mwingine anaweza kufikiria labda wangejaa watu hapa na nini, lakini nguvu ya hawa waliokuja, hawa ndio Mungu aliowakusudia, na hawa ndio wanaoenda kubadilisha mambo makubwa katika ulimwengu wa roho. Mimi kamati ni waombe, baada ya tukio hili kamati ile isivunjike. Kwa hiyo niombe kamati hii iendelee na kazi ya kutusaidia kuratibu maombi, na wakati mwingine tutafunga taa hapa, tunaweza tukakesha mpaka asubuhi, tunaendelea kumuomba Mungu. Tutakuwa na program mbalimbali, tunakutana mapema kuanzia saa mbili mbili hivi saa 3 tunakaa tunamuomba Mungu mpaka asubuhi, kila mtu anaenda zake nyumbani.
Tulioko hapa hatuna taifa lingine isipokuwa hili la Tanzania, na tumshukuru Mungu sana kuzaliwa nchi ya Tanzania, kwa sababu mifano mingine ndio inayotuhamasisha kumshukuru Mungu, mifano mingine ndio inayotuhamasisha na ikamsukuma na mkuu wa wilaya kukutana hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu na kuiombea nchi yetu amani. Salamu za Sheikh wa mkoa mwanzo akimshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa kugundua na kuleta jambo kama hili na kuwaita viongozi wa dini kuihubiri amani na kuiomba amani ya Tanzania iendelee kudumu. Ndugu zangu, sote tunakusanywa na Utanzania. Mbali kama walivyotangulia kusema viongozi wa dini na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mbali na dini zetu, hatuna udini Tanzania, ni fakhari yetu kubwa. Hatuna ukabila Tanzania, ni fakhari yetu kubwa. Ni tofauti na nchi zingine, ukabila upo, lakini baadhi ya nchi zingine udini upo, na ndio unaileta gharama kubwa ya kuirudisha amani. Na amani ikishapotea, kuirudisha ni kazi. Mheshimiwa Dasi uko hapa, unayemwakilisha mkuu wa wilaya, wote ambao wanaonekana wanasababisha kuleta uvunjifu wa amani, hatua zichukuliwe, kwa sababu akiichafua amani mtu kwa kuleta udini, kwamba yeye ni dini fulani, sasa amesimama upande wa dini yake, analeta maneno machafu, hatua zifuatwe, kwa sababu akituchafulia huyo, Sio yeye tu nyumbani kwake, tutachafuka wote. Watanzania tumekusanywa na Utanzania, tusiangalie dini, vyama. Wachungaji waliotoka hapa, baba zetu hawa na kina mama, nimemuona tukikutana naye sana katika interfaith aliyotoka hapa, anasema kuna maisha baada ya uchaguzi. Ni maneno ya kupigiwa mstari. Tutafanya uchaguzi, utaisha. Kama tutaharibu Oktoba 29, manake tumeharibikiwa baada ya uchaguzi. Tutapata gharama kubwa sana kuirudisha amani. Tukielewa haya yaliyosema kuna maisha baada ya uchaguzi, kila mmoja ataishi kwa amani, kila mmoja atakuwa mtulivu. Wewe mchungaji, wewe ustadhi, wewe shekhe, chunga unachokisema, usivuruge amani ya Tanzania. Viongozi wa dini mko hapa, baba zetu, wazee, wachungaji, mashehe, mheshimiwa alimwakilisha pia shekhe wa wilaya. Viongozi wa dini wana msukumo mkubwa sana katika kuimarisha amani na kuipoteza amani hasa ya Tanzania. Tunapokuwa katika viriri kama hivi, katika hutuba zile za Ijumaa kule makanisani, wale utakaowaambia katika unaowaongoza watakusikiliza sana. Angalia unawahamasisha nini, unawaelekeza nini. Jali kwanza maslahi. Sisi kule tunafundishwa kuna kitu kinaitwa watania. Tafsiri yake halisi utasema uzalendo. Kabla ya kuangalia vyama, siasa na hivi na vile, kwanza uzalendo, Utanzania.
Nina andiko fupi tu ambalo nitasoma katika kitabu cha Yeremia sura ile ya 29 mstari wa 7. Anasema, kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani. Vivyo hivyo sisi wa Tanzania tunapaswa kuiombea nchi yetu amani, kwa sababu kwa amani ya Tanzania na sisi tutapata amani. Hata yule ambaye anaishi hapa Tanzania, hata kama anahisi Tanzania sio kwake, anapaswa kuitakia amani. Kwa hiyo amani ni kitu cha muhimu sana, na sisi tunahitaji, na naona wazo la mkuu wetu wa wilaya imelenga hilo hilo kwamba tunaitakia nchi yetu amani. Amani ni ya muhimu sana, kwa hiyo kila mmoja wetu aitakie amani, kwamba kwanza tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Tanzania, kwamba sisi ni Watanzania. Na Watanzania tulikuwa hatuulizani kabila, hatuulizani dini, hatuulizani umetoka wapi, na tunatakiwa kila mmoja alikuwa anamuona Mtanzania mwenzake ni ndugu yake. Tunatamani hali hiyo tuendelee kuidumisha katika nchi yetu. Kwa wakati huu naomba niombe. Mungu wetu na Baba yetu wa milele, tunakushukuru kwa sababu ya nchi yetu ya Tanzania. Asante kwa kutupa Tanzania. Tunakushukuru kwa viongozi wote waliotangulia kuiongoza nchi hii. Wamelea amani katika taifa hili. Na asante kwa ajili ya uongozi uliopo sasa. Baba, tunakushukuru kwa wakati huu. Asante kwa ajili ya kila Mtanzania. Nami ninasimama mbele zako jioni ya leo. Ninaiombea Tanzania rehema. Ninaomba rehema kwa neno lolote ambao kama Tanzania tungestahili hukumu yako. Naomba rehema kwa ajili ya mtoto wa Tanzania. Naomba rehema kwa ajili ya kijana wa Tanzania. Naomba rehema kwa ajili ya mama wa Tanzania. Naomba rehema kwa ajili ya baba wa Tanzania. Naomba Bwana amani yako ikaendelee kuitawala nchi yetu.
E Bwana, usimame na Watanzania wasipoteze tunu yao ya umoja. Wakiziomba hizo nafasi na wananchi wetu wasaidie, maana najua ya kwamba wengi wamezoea rushwa. Utuokoe na roho hiyo mbaya ya kuuza kura na ya kununua kura, maana inatuletea laana na inatupotezea haki na uwezo wa maamuzi. Najua ya kwamba kuuza kura ni kupoteza maamuzi, uwezo wa maamuzi na kuwa dhaifu daima Kana kwamba kura ni sehemu ya bidhaa muhimu. Mungu wetu, endelea kusema na mtu mmoja mmoja kujitambua na kujikosoa na kutumia kura kama nguvu ya maamuzi. Mbariki kila mmoja anayeuza, anayenadi sera zake, anadi kwa busara na utulivu, kutoka ngazi ile ya diwani, mbunge pamoja na rais. Wasaidie wote ili wakamilishe sera zao kwa amani. Tunaiombea nchi hii, tunamwombea rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan daktari, na kiongozi mkuu anayeongoza sasa nchi hii na amiri jeshi mkuu.